Yes, bwana mtazamaji, tuko naye Heavyweight Dulla kuzungumza yale ya kimichezo, lakini kubwa zaidi kama ambavyo tunafahamu, siku ya leo ni siku kuu kwa wana Simba ama wekundu wa Msimbazi, Simba Day 2025 Septemba 10 mwaka huo huo ambao nimeutaja. Heavyweight, mambo ni aje kaka?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, maneno ni mengi kweli kweli, nikwambie heri ya sikukuu kama mwana Simba ama
Leo ni kama sikukuu kwa wanasimba. Sio ni kama, leo ni sikukuu ya wanasimba kwa sababu ndio kilele cha siku kubwa cha wanasimba kupata undani wa usajili, kuiona timu yao ikicheza baada ya usajili mpya, kuweza kuona kitu gani ambacho Simba watakuja nacho kuelekea mwanzo wa msimu. Lakini mechi ya leo kumbuka, inakaribiana na mechi ya dabi. Kwa hiyo kunakuwa kuna tuseme hii mechi inaweza ikatumika kama maandalizi. Inaweza ikatumika pia kama maandalizi ya kumkabili Yanga. Kwa hiyo hii ni siku kubwa kwa wanasimba, na ndio maana unaona mimi pia nimefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu kama hivi sisimuliwi, na kuwa nipo hapa kwa ajili ya kuvishuhudia mimi mwenyewe. Yeah, na kuwa hapa kwa ajili ya kuvishuhudia mimi mwenyewe.
Yes, Heavyweight, naamini umeshuhudia matamasha mengi kweli kweli ya Simba Day, lakini leo mapema sana umefika hapa, namna ambavyo umefika, ulivyoona halaiki inavyoendelea kumiminika hapa, tutarajie tamasha la aina gani siku ya leo?
Na of course tutarajie kitu kikubwa sana. Kwanza kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja hujaniuliza.
Yeah.
Sold out. Ile mauzo ya tiketi kuisha. Umeelewa? Imekuwa ni mapema mno. Umeelewa? Kuna watu mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado wanauza tiketi. Ila Simba wamemaliza tiketi zao mapema. Watu wananipigia simu, bwana tiketi vipi? Hamna. Nikamwambia hamna tiketi. Watu wamenunua tiketi mapema sana. Kuonyesha kwamba safari hii watu wako serious, wanaitaka Simba Day. Umeelewa? Watu wametoka sehemu mbalimbali. Umeelewa? Ahmed Ally alienda kufanya tuseme ile hamasa Mafinga, ufunguzi wa wiki ya Simba Mafinga.
Hamasa.
Umeelewa? Saa 7 za usiku alikuwa anafanya hamasa. Watu wa Mafinga wamekuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna ile seme vibe na amsha amsha la kutosha katika siku ya leo katika Simba Day. Na tunavyozungumza mimi na hapa ndo kwanza asubuhi, lakini nafikiri wewe wenyewe wote mmeona jinsi gani ambavyo watu wamefurika mpaka imebidi tuje tujifiche. Hapa ni kama tuko pangoni kwa watu ambao hawaoni, hapa tuko pangoni tumejificha kukwepa watu walivyoshona na walivyojaa. Yaani tumekuja tumetafuta sehemu ya kufanyia interview, tumesogea tumesogea mpaka tunaikaribia Keko. Unaelewa, kwa sababu ya kujificha. Kwa hiyo watu wamejaa vibaya mno, yani kule kote ukijaribu kufuatilia utaona hamna hata sehemu ya kufanya interview, yani hamna hata sehemu ya kupishana. Ukiweka kamera yako hapo inaweza ikapigwa kikumbo ka nini. Kwa hiyo tumekuja kujificha nyuma ya kenta hapa kwa ajili ya kupata interview. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi ambavyo Simba safari hii wako serious kwenye Simba Day.
Yes, umejaribu kugusia swala la tiketi, namna ambavyo Simba wamekuwa wakifanya kwa ubora sana, sold out zinakuwa kabla ya siku husika, kwa maana Simba Day na baadhi ya timu wakiendelea na hamasa zao kwa ajili ya siku zao ambazo na wao wamekuwa wakifanya matamasha kama haya. Kipi ambacho kinafanya utofauti wa Simba na wale wengine ambao wamekuwa wakifanya matamasha kama haya?
Utofauti ni mwitikio kwa mashabiki. Yaani unajua Simba wana muda mrefu sana kufanya haya mambo toka 2009 probably. Kwa hiyo wana ile tuseme wanajua nini ambacho kinahitajika linapokuja swala la Simba Day. Hao wengine wana muda mfupi, na ndio maana hapo tu peke yake inaonekana kuna utofauti. Umeelewa? Wema ya kwangu Baba, nashukuru.
Wewe unajua. Yaani wewe unajua.
Nashukuru sana. Njoo ndugu yangu.
Wewe familia, wewe unajua.
Sawa, haina shida.
Simba akizingua unawachapa, wapinzani akizingua unawachapa.
Nashukuru.
Wapinzani wakina nani hao sasa?
Umenyooka.
Wakina nani hao wapinzani?
Wanajijua kujiandaa ilivyojeni.
Anajua, anajua.
Unaelewa? Huyu jamaa anamaliza bando langu. Yuko vizuri. Simba akizingua anawachapa, Yanga akizingua anawachapa.
Kwa siku anamaliza bando la shilingi ngapi? Si anamaliza bando lako?
Anaweka bando kubwa.
Kwenye bando langu anakula kama MB 600, 500. Hizo zingine zinaenda sehemu nyingine.
Bana nyingi sana. Hizo ni nyingi sana.
Huyu jamaa yuko vizuri. Huyu jamaa kanyoka. Simba akizingua anachapa, upinzani akizingua anachapa, na klabu nyingine yote akizingua anachapa. Yuko hivi.
Yaani spana na
Yuko jamaa ni Hispania. Unajua ni Hispania gani? Namba 8 au namba 7.
namba 8. Bana, shukrani sana.
Hispania.
Bana nashukuru.
Wewe tuendelee bana.
Bana huo utofauti ndio hivyo, kwa sababu Simba ni wazoefu.
Utofauti huu wa Simba na
Umeelewa? Yaani unavyozungumzia Simba ni timu ambayo imeiva kwenye mambo kama haya. Wengine si wameiga. Kwa hiyo mwisho wa siku Mzoefu, mtu alioanzisha kitu anakuwa anajua jinsi gani ya kupita, ramani yote anaijua.
Kwamba wengine wanaiga tu,
Na of course hilo swali hilo jibu ndugu yangu.
yaani mnyama afanye wengine
Wengine wanapita tu. Simba ndo anayejua, anachora ramani. Umeelewa? Yes, na kuna ubunifu fulani wamekuja nao ambao siwezi kuuzungumzia, watakutana nao pale. Mimi nimepenyezewa, watu watakutana nao pale ambao na uhakika, kwa sababu watu wana siku mbili wanaweza wakaja kuuiga sasa ndani ya hizi siku mbili kuelekea tamasha lao, lakini ubunifu huu wamekuja nao Simba upo pale ndani.
Ndio
Kuna mtu wa Simba wa ndani ameniambia, ambao ameniambia bwana, ndugu yangu usiseme, ila kuna kitu utakuja nacho hapo watu watashangaa.
Bana, unawanyima wengine ambao wanakutazama sasa hivi bana kaka.
Nimeambiwa nisiseme kaka, nimeambiwa nisiseme.
Basi ninong'oneze mimi kaka.
Kwa hiyo tafika hapo takwambia baadaye, tulikuwa tunaingia pale.
Ninong'oneze mimi kaka.
Mimi nitakuwepo VIPB pale.
Ndio. Tamasha hili kwa ukubwa wake limekuwa likifanyika na namna ambavyo Simba wamekuwa wakilifanya kwa utofauti mkubwa sana, tofauti na wale wengine ambao wanafanya matamasha. Tutoke kwenye upande huu tuje kwa upande wa ufundi, na naamini wewe ni mtaalamu sana kwenye mambo hayo ya kiufundi, namna ambavyo Simba wamefanya maandalizi yao kuelekea msimu huu na namna ambavyo Fadlu Davids amekuwa akizungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na kikosi chake. Imekuwa ikizungumzwa sana kwa X Factor, mchezaji ambaye anakosekana, lakini jana wakati akizungumza na wanahabari alisema X Factor aliyokuwa naye ni Mohamed Bajaber, wenyewe mnapenda ama na Simba anapenda kumuita Star Boy, lakini anakosekana katika mchezo wa leo, lakini anao wengi Simba X Factors wapo wengi kama ambavyo anaamini Fadlu anazungumza.
Ya, unajua nilikuwa nimepata bahati ya kuulizwa hili swali hata nyuma hapo. Nikasema hiyo, kwa mfano wewe umesoma mathematics, eh? Kwenye mathematics unaambiwa find the value of x.
Ila nilipata
Ile value of x, ili uweze kupata ile value of x, ndio tuchukulie ndo x factor. Unatakiwa ukokotoe, unatakiwa ukokotoe. Kukokotoa kwa Kiingereza tunaita kutafuta solution. Una apply solution ili uweze kupata jibu ya value ya x. Kwa hiyo nikikwambia x factor kwenye terms za football, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa solution kwenye mechi ngumu, ana uwezo wa kuamua matokeo na kutengeneza solution binafsi yani anapokutana na timu ambayo imetengeneza mazingira mazuri ya kulinda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ukiniuliza mimi X factor naona wapo. Kwa mfano ukijaribu kuangalia mtu kama Jonathan Sowah, Elie Mpanzu, mimi kwangu naona ni wachezaji ambao wana hizo character. Elie Mpanzu ana uwezo wa kuamua matokeo katika mazingira magumu, akapiga shuti tu mpira ukaenda golini chuma, umeelewa, akaondoka na walinzi wawili watatu, kutokana na kwamba amekutana na safu ambayo inajua kulinda. Kwa hiyo yeye binafsi inabidi aifungue kwa uwezo wake na vitu kama hivyo. Ndio wachezaji ambao wanakuwa termed kama X factor, wachezaji ambao wana uwezo wa kutafuta solution. Hiyo ni kwenye football in terms. Kwa hiyo Jonathan Sowah nimemchagua pia kwa sababu ni katika sehemu ambayo ya kwenda kutibu ile kitu ambacho Simba walikuwa wanakutana nacho, kwa sababu walikuwa wanatengeneza nafasi, ila nafasi nyingi zinapotea kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuzitumbukiza.
kosa.
Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyo au Selemani Mwalimu, automatically unakuwa una uwezo wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kwa sababu nafasi msimu uliopita zilikuwa zinatengenezwa nyingi na wameongezeka watu wengine ambao wana uwezo pia wa kutengeneza nafasi, wakina Mohamed Bajaber, Neo Maema, kuna huyu Morris Abraham. Hawa ni wachezaji ambao wana ufanisi mzuri wa kutengeneza nafasi. Wakikutana na mshambuliaji mzuri, basi anatafuta solution ya kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo Mohamed Bajaber amemtem kama X factor, lakini hata Elie Mpanzu pamoja na Jonathan Sowah kwangu na watem pia kama wachezaji ambao wanaweza kutafuta solution kwenye mechi ngumu. Sawa.
Ndio.
Yes, kwa upande wangu mimi naamini hiyo ndio X factor.
Fadlu anasema anahitaji madirisha 4 mpaka 5 ili kuweza kushindana na vilabu vikubwa vinginevyo barani Afrika kama Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns. Kauli hii kuna baadhi ya wadau wa mpira wameipokea kama Fadlu ameanza visingizio hivi kuelekea michuano ya kimataifa. Binafsi kwa upande wako una maoni gani kwenye hiki ambacho amekizungumza Fadlu kwenye mpira wa Afrika na upande wa Simba Sports Club kwa ujumla?
Unajua makocha, na nikupe siri moja ya makocha. Mimi sijasomea ukocha, lakini makocha wana tabia zao za tofauti. Sio kila kitu ambacho kocha anakwambia unatakiwa ukibebe kama kilivyo. Kocha anaweza akaja akakupa masifa ambayo huna, akasema hii timu tishio, timu kama hii sijawahi kuiona, hii timu siku hivi na hivi, lakini akawa hana yani hamaanishi kile anachokimaanisha.
Ndio.
Lakini muda mwingine pia kocha anaweza akawa kama anaweza akatumika kama tiba ya mashabiki. Unajua shabiki muda mwingine anabeba kitu ambacho anakisikia. Kwa mfano ukitokea kuna mechi ngumu, Ahmed Ally akasema bwana, Hii mechi ikitokea tumeshinda au hatujashinda, bado tutakuwa tumekutana na mpinzani ambaye kwetu sisi labda hatumudu. Mashabiki watalipokea tu, watasema sawa na nini na nini, hata kama ikitokea wamefungwa basi automatically watani. Na kinyume chake hivyo hivyo, ukiwaaminisha mashabiki kwamba hawa Al Ahly wepesi, sisi tunachapa tu nje ndani na nini, ikatokea tofauti, mashabiki watachukia. Kwa hiyo mashabiki sasa kile wanacholishwa ndo kitu ambacho kwa hiyo anawatengenezea strong mentality mashabiki. Yaani kocha Fadlu anawatengenezea mashabiki mentality ya kuamini kwamba Simba bado haipo kwenye zile level.
Walikifanya msimu uliopita.
Na ni kitu ambacho anapatia kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Simba tayari ipo kwenye level sawa na Ahli na nani na nani. Kwa hiyo anapokuwa anawaingizia taratibu kwenye vichwa vyao kwamba bana, sisi tutahitaji kujijenga zaidi ili kufika hapa, kwa namna moja au nyingine anakuwa yuko correct, ingawa hamaanishi kwamba eti akikutana na Ahli au nani au nani basi hawezi kutoa ushindani. Sio hivyo. Anaweza akafika fainali ya shirikisho, anaweza akafika fainali ya ligi ya mabingwa na kikosi hichi hichi na vitu kama hivyo, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu wamefika basi hao wengine wapo chini yake. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni ile sema kitendo cha kuinject sema mindset ya mashabiki kuwajenga kuamini kwamba kikosi kinahitaji kuwa bora kila baada ya msimu kumalizika kiweze kuwa bora zaidi ili kuweza kufika katika level ambayo wamefika Ahli na wengine wengine. Kwa hiyo kwa upande wa kocha ameplay karata nzuri, na ndio raha ya kuwa na kocha kijana. Umeelewa? Na ndio raha ya kuwa kocha kijana. Kwa sababu kuna pointi zingine nasikiaga mtu anakwambia wewe mbona usemi Fadlu alishuka timu daraja, alishusha timu daraja, sio na vitu kama hivi. Lakini vile vile hawezi kukwambia kwamba Fadlu ana mataji, kocha wao hana mataji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inategemea wewe unataka kuzungumza nini kwenye engo gani. Sio, unaelewa? Ni kocha kijana, kocha ambaye anaonekana ana kitu kikubwa na amefika fainali ya kombe la shirikisho by the way, nafikiri anakuwa kocha wa tatu kutoka South Africa kufanya hivyo, umeelewa? Yes, na inakuwa timu na Simba inakuwa timu ya kwanza kuingia fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, yeye akiwa kama kocha, hiyo mara pili anaiwezesha yeye. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana mafanikio, sio, umeelewa? Kuanza kukompea kocha ambaye amefanya vizuri kwenye michuano mikubwa na vitu kama hivyo ni dhambi, sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina shaka na Fadlu Davids, ni kocha mzuri na by the way ameshawahi kufika pia fainali akiwa kama kocha msaidizi kipindi hicho yupo Orlando Pirates 2021 wakafungwa na RS Berkane. Unakumbuka?
Ndio.
Yes, na pia anaingia fainali wanafungwa pia na RS Berkane. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufundishika na kufundishwa, kwa sababu chini ya kipindi kile kwa Nsikazi nafikiri alifika fainali yeye akiwa kocha msaidizi. Amemjibu Nsikazi, Mando ya Nsikazi kwamba mimi nafika fainali nikiwa na Simba Sports Club. Umeelewa? Yes, kwa hiyo ni kocha ambaye ameprove kwamba ni kocha ambaye ana uwezo wa kugombania mataji na ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye ngazi ya ligi pamoja na kimataifa.
Yes, tumalizie na hili. Watu wengi, kila mtu ana shauku yake kwenye siku ya leo, kwa maana ya sikukuu ya wana Simba. Binafsi wewe leo umekuja tamani kumuona mchezaji aina gani, ama unatamani kuona kitu gani kwenye eneo la ufundi?
Mimi natamani kuona wachezaji wote. Yaani natamani kuona muunganiko wa wachezaji, muunganiko huu wa wachezaji hawa unaweza ukaleta kitu gani? Hicho ndo kitu ambacho natamani kuona. Nataka kumuona Jonathan Sowah pale akisimama namba 9, nyuma kuna Maema, kuna Elie Mpanzu, kuna Bajaber. Umesema anakosekana Bajaber.
Leo anakosekana.
Lakini kuna labda kuna Kibu Dennis ataendelea kuwepo, kuna Morris Abraham, kuna Alassane Kante, kuna Kagoma.
Hussein Daudi.
Yani ule muunganiko wao wa kiuchezaji unakuja kutuonyesha kitu gani? Mimi nitapata picha ya kitu ambacho Simba watakuja nacho msimu huu nikiwaona tu katika mechi moja. Siwezi nikajua Simba itakuwaje, lakini ile picha ya kwamba Simba inaweza ikawa timu ya hivi ya hivi ya hivi, mimi nitakuwa nishaijua. Alafu nitakwambia kwamba msimu huu, kwa sababu unajua kumekuwa kuna kawaida ya kumaliza maneno baada ya kuona mpinzani mmoja. Siku zote wanakwambia usijisifu na mbio, jisifu na anayekukimbiza. Watu wameshamuona Yanga anavyocheza, kuwa wameshamuona sijui Andy Boyeli, washamaliza maneno. Simba umemuona? Yaani wanameza maneno, Simba ushamuona anavyocheza msimu huu, au unataka kutumia picha ya msimu uliopita? Sasa kuna mashabiki wao kazi yao kukariri. Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu shabiki yeye kazi yake ni kusapoti na kushangilia, kuzomea, si ndio? Lakini watakuwa wawe na uelewa wa mpira. Umeelewa? Kwa sababu ingekuwa kama ndio kuna kukariri basi Ingekuwa mpaka leo Simba anachukua ubingwa tu, Yanga miaka yote ingewachukua wao, lakini si kama hivyo. Simba ilianza kuchukua mara 4, ikaja Yanga mara 4. Wewe unajuaje msimu huu Simba wamekuja vipi? Unaanza kumaliza maneno, unaongelea mambo ya msimu uliopita. Mtu kakaa kwenye kola, bana wewe msimu huu sisi tunafanya hivi, tunafanya msimu tumeshafunga mara ngapi mara ngapi. The more unavyojisifia umemfunga mtu mara nyingi, na ndio the more, yani kadri unavyosherehekea birthday yako ndio unavyosherehekea kifo chako. Yani kadri unavyosherehekea nimefika miaka ya ndio unavyokaribia kile kifo chako. Kwa hiyo hawa wanaosema wamemfunga Simba mara 5 ndio wanavyokaribia kufungwa na Simba. Kwa sababu kila timu ina ubora wake. Umeelewa? Simba inaweza ikafungwa na Yanga mara nyingi. Lakini hiyo hiyo Simba ndio inashikilia rekodi ya vipigo vikubwa kumfunga Yanga.
Ya kumfunga Yanga.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ina maana siku Simba atakayompata password ya Yanga ni atamzibua nyingi sana. Hata 6-4, kwa sababu mpaka leo tunavyozungumza Simba ndio inashikilia rekodi ya kumfunga Yanga goli 6. Ilikuwa 1970 ngapi? 71 au 70 ngapi? Na ndio Kibadeni akatupia hat-trick.
76 kama hat-trick.
Hizo ni rekodi ambazo Simba ndo anashikilia. Yanga anashikilia rekodi ya kuchukua mataji mengi. Simba ndo anashikilia rekodi ya kufanya vizuri kimataifa. Ina maana huyu Yanga anachokifanya ni ukubwa jinga. Unachukua mataji, unapofika kwenye ligi serious unashindwa kuperform, si ndio? Kwa hiyo Simba ana sehemu yake ya kujidai. Sawa, wenyewe mna mataji 31, sisi tunafanya vizuri kimataifa. Sasa wewe unaenda mara nyingi kimataifa, lakini rekodi ya kufanya vizuri mimi ndo ninayefanya. Inakuwa hivyo.
Yes, bana mimi nikushukuru sana Heavyweight.
Nashukuru.
Tutakutana lakini baada ya mchezo.
Haya, sawa, tutamaliza.
Utakuwepo au ndo sikukuu leo ujue?
Nipo, of course nipo mpaka saa 6 hapa. So nalala hapo.
Umekuja na maji mtoni leo.
Nimekuja na godoro langu na mto humo.
Haya bana kaka.
Nalifungua tu. Haya, poa.